Si ajabu kwa Mungu, anaweza kukufanya uishi miaka 200 tena afya yako iko nzuri. Si unaona shekhe wetu Sheikh Hassan bin Amin aliishi zaidi ya miaka 100 na sokoni anaenda mwenyewe. Watu wacha Mungu kwanza hawazeekaji. Wamejisemea watu wa kule Mwanza, marafiki zetu, hawazeekagi watu wacha Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wacha Mungu. Kwa hiyo inshallah Sharifu katuandalia kitu kikubwa kweli kweli, yanaitwa Maul Mawadda, yani maji ya mahaba, yani yatakusaidia wewe na mimi tukiyatumia. Mwenyezi Mungu atujalie tuyatumie. Hii tunawaeleza ndugu zetu mara nyingi, eti Muislamu anakwenda kule kwa ndugu yetu wa damu yule Mwamposa mpaka anabadilishwa dini, eti anasema kwa Waislamu hajauona msaada wowote, eti anaenda kuombewa dua kule kwa mzee Mwamposa, matokeo yake anartadi, anakuwa Mkristo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamani, dua si ndio hizi jamaa? Tuombewe dua. Si ajabu Mtume kawaombea watu dua, maswahaba wamewaombea watu dua. Tusome vitabu jamani, tusiwe wavivu. Wale jamaatul khair wengine wanasema kila mtu aombe mwenyewe. Wewe, kila mtu aombe mwenyewe ndio, lakini unachelewa hivyo. Kuna watu wengine akikuombea kidogo tumefanikiwa Sheikh. Mimi nilibahatika mwaka 1984 nilitembelea kule Somalia. Basi nikafika katika kijiji kimoja kinaitwa Manamofa Yere. Nikakutana na mtu mmoja anaitwa Muhammad Jilani. Mimi nimekwenda na watu watano tu, kanichinjia ng'ombe. Watu watano tu nimeenda nao, ng'ombe mzima kanichinjia. Yule bwana inasemekana alikuwa waliyullah, akiomba dua yake naenda moja kwa moja. Siku zile mimi nilikuwa na hifadhi Qur'an, basi aliniombea dua yule, nikahifadhi juzuu 28. Juzuu sawa, shehe mzima hata juzuu 5 huna bwana. Juzuu 28 shekhe, tena hifdhan haqiqiyan, kuhifadhi hasa, sio herufi unaweka vingine, sijui aya unawezi pandanisha ya huku unaweka huku, hasha wakalla, kuhifadhi hasa. Kwa hiyo ndugu zangu, Sharifu katuandalia maji maalumu. Haya maji yana siri kubwa. Nilikuwa namsikia ndugu yangu mmoja alikuwa akizungumzia kuhusu habari ya Nabiyullahi Ayub. Ni kweli alipewa amri na Mwenyezi Mungu akatikisa mguu wake, ikatokea chemchemu mpaka leo ipo. Na vile vile Nabiyullahi Ismail alitikisa mguu wake, ipo mpaka leo Bi'ru Zamzam kule Makka. Kwa hiyo maji yana siri kubwa sana. Sasa yale maji ya Zamzam unayanywa kutokana na nia yako. Kama ulikuwa unaumwa ukasema ninakunywa maji, Mwenyezi Mungu niponyeshe, utapona. Ukiwa unahitaji kitu kwa Mwenyezi Mungu, ukinywa yale maji utakipata. Namna hiyo. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri watukufu wa Islam. Kwa hiyo Walillahi alhamdu, na Sheikh Singa kafika, barakallahu fika. Hadhara hii ina baraka sana, watu muhimu muhimu wanakuja, jambo kubwa kabisa. Basi bwana, utatufanzia dua, achilia mbali yale maji utatupatia na dua utuombee bwana. Tuna mambo mengi sisi, kila mtu hapa ana jambo lake. Basi kwa sababu wewe tumekutawalisha, tumekufanya ndo kiongozi wetu katika jambo hili la dua, basi utuombee dua kabisa, uhakika kila mmoja katika sisi apate akidhiwe haja zake, sio na yale maji. Barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu atupe baraka sote, Mwenyezi Mungu atupe baraka sote, na bila ya kutawilisha muda, sawa. Nilikuwa naona labda kwa sababu Sheikh Singa kaja tupate faida kidogo kwake inshallah. Watukufu wa Islamu, Nabiyullah Yunus alimezwa na chewa. Mle katika tumbo la chewa akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Mwenyezi Mungu akamjalia akatapikwa ufukoni, yani mwisho wa bahari. Watu wa pwani ukiwaambia ufukwe au ufuko wanaelewa. Akatemwa. Tena Mwenyezi Mungu anasema laula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, lau kama asingalikuwa miongoni mwa wenye kumtakasa Mwenyezi Mungu angebakishwa katika lile tumbo la samaki mpaka siku wanafufuliwa watu wote. Lakini kwa sababu kumsabihi Mungu kumeleta nusura, akatemwa, japokuwa ngozi ilichunika na kucha zote zilitoka kwa sababu ya joto la ndani ya tumbo la yule samaki, lakini Mwenyezi Mungu alimnusuru. Kwa hiyo ndugu zangu, ukisikia sehemu kuna watu wanaomba dua au kuna mtu anawaombea watu dua, usipuuze, usipuuze, nenda. Huenda Mwenyezi Mungu akajalia kabul na wewe ukafanikisha jambo lako, kwa sababu siri ya dua hasa inataka takwa, ucha Mungu. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu anawakubalia watu wacha Mungu. Alipiga mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali isipokuwa amali nzuri. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, na Mwenyezi Mungu kawaamrisha Waislamu kuyafanya yale yale aliyowaamrisha mitume kuyafanya. Ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, mitume aliwaambia, enyi mitume, kuleni vyakula vizuri vya halali na mfanye mema. Na sisi akatwambia, ya ayuha alladhina amanu kulu min at-tayyibati, kuleni vyakula vizuri vizuri na mfanye mema hivyo hivyo. Kwa hiyo utaona vile alivyowaamrisha manabii Ndivyo alivyoamrisha Waislamu wa kawaida. Wa dhakara ar-rajul yutilu as-safar ash'ath aghbar yamuddu yadayhi ila as-sama ya rabbi ya rabbi wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lidhalik. Akapigia mfano Mtume, kuna mtu anaonyesha katoka safari ndefu kachafuka, alafu kwa alikotoka kashibishwa vyakula vya haramu, nguo zake za haramu, kila kitu chake cha haramu, alafu ananyanyua mikono yake anasema ya Rabbi ya Rabbi. Mungu atakukubalia vipi namna hiyo bwana? Okay. Kila kitu kina utaratibu wake mabwana. Kwa hiyo tuweke pembeni hasadi. Ikiwa katokea mtu kama hivi Sharifu anatuombea Mungu, basi tukubali kuombewa Mungu. Tuweke pembeni hasadi. Hasadi hata mitume walifanyiwa. Abashara minna, basi manake binadamu kama sisi awe anatuongoza sisi. Kwa nini Mungu kamwona yetu? Kwa nini asituchague sisi tuwe mitume? Mungu si anachagua anavyotaka. Kwa hiyo ndugu zangu, tumekuja hapa tutapata faida na tumepata faida, na Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, kwa sababu hivyo ndo inavyotakiwa. Mimi naona yale maji kwanza yangeletwa, yale maji yangeletwa. Mimi mwenyewe hapa nataka moja, yangeletwa yale maji. Alafu unapoambiwa mfano chupa hii ya maji, maji yale kwa sababu yamefanyiwa qiraa, yamefanyiwa ruqya, ukiambiwa haya shilingi 10,000, 5,000, wewe toa tu. Kwa sababu gani? Watu walitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kutangaza dini, wakafika katika mji, maswahaba kabisa, wakaomba hifadhi, wakanyimwa. Bahati mbaya, mkuu wa kijiji kile, yani tuseme chifu au mwenyekiti wa kijiji kwa sasa tuseme, akagongwa na nyoka. Basi wamemtafuta kila mganga, dawa zake hazikufaa. Wakasema labda wale wageni tuliowanyima sehemu ya kulala, hebu tukawaulize, hakuna mmoja wao anajua dawa ya sumu ya nyoka. Wakaenda wakawauliza, bwana mmoja akanyosha kidole, mimi najua, sogea hapa. Akawa anasoma Suratul Fatiha, kila aya anatemea pale alipogongwa na nyoka. Baada ya kumaliza Suratul Fatiha, sumu yote imepotea. Lakini aliwaambia kwa masharti, nikimaliza mgonjwa wenu akipona mnipe mbuzi 40. Wale walikubali, walimpa mbuzi 40. Wakati wanaondoka njiani kukawa na maneno maneno. Kwanza wewe ulimsikia Mtume anasema ufanye hivyo, tunaenda kukushtaki kwa Mtume, umeleta jambo geni katika dini. Mbuzi wako utachukua mwenyewe, utajijua. Wakenda wakafanya kama fitna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita yule jamaa, akawa anampiga piga mgongoni, anamwambia we nani alikufundisha kama Suratul Fatiha ni dawa ya sumu ya nyoka? Anampiga piga mgongoni kwa mahaba kabisa. Alafu akamwambia sasa Patieni mimi mbuzi wangu wanne, alafu hao wengine mtajua wenyewe. Maneno haya anazungumza Mtume. Kwa hiyo inajuzu ukimfanyia dua mtu akakupa sadaka kidogo, wala hakuna ubaya wote. Kwanza ile sadaka ndio itaisukuma ile dua yako ijibiwe haraka zaidi. Kwa hiyo inshallah, sawa. Kwa hiyo inshallah haya maji shilingi 10,000, wewe kama unazo chukua tu. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, utafanikiwa jambo lako na wala hujakosea chochote. Hasa imani zenyewe za sisi watu wa mwisho wa dunia zinakwenda na kuyumba yumba. Matokeo yake sasa unakwenda kwa wale jamaa zetu, unakuwa si Muislamu kabisa, unartad. Na wale wakikujua wewe Muislamu wa uhakika, wanakufanyia upendo, wenyewe wanaita upendo. Kuna mabibo pale, wale jamaa wale hatari wale, zile kwaya zao shekhe, unaweza kutikisa kilemba, manake nitakujaribia ni kidogo. Unajua wanaimbaje? Kama sina upendo mimi si kitu kabisa. Yani kama ukifanya maskhara kilemba chako utakuwa unatikisa namna hii. Wanatisha wale jamaa wa pale mabibo. Kwa hiyo wale ndugu zetu wa damu, lakini sisi ndio wenye dini ya haki kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu katika sura ya 3 aya ya 19, inna dina inda Allahi al-Islam. Sasa hata ndugu zetu wa damu wengine wale wakubwa wakubwa wale waliosoma wanakuja kinyemela kwa mashehe wale kuombewa dua, wewe hujui tu, wanakuja usiku na migari yao mikubwa mikubwa, wanakuja wanaombewa dua kwa mashehe. Wewe kwa sababu hujui unaona mambo yanaenda tu kama kawaida. Wale wanajua kama Waislamu wanaitikiwa na Mwenyezi Mungu. Mimi siku moja nilikuwa natoka Cape Town kule South Africa na kuja Johannesburg. Basi bahati mbaya kulikuwa na mawingu juu, ndege ikawa inatikisika sana kama vile inataka kuporomoka ianguke. Watu kijasho kinawatoka shekhe. Mimi nikachomoa msabaha wangu nikawa ninasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Basi mzungu mmoja ndo alikuwa jirani yangu, kiti kimoja tumekaa mimi naye. Basi ananitolea macho kweli, huyu tena nani ndo anafanya nini? Watu wote wamevaa suti, mimi peke yangu na mkanzu wangu. Basi nikawa nazipiga zile, ananitizama mimi namuona, yani namwangalia kama kwenye saiti mila hivi. Basi ilipofika 80 tu hali ya hewa ikakaa vizuri. Moyoni mwangu nikasema, Mungu nakushukuru kweli. Ake ili jamaa linanitazama kweli, usingeniitikia ungenitia aibu hapa. Sasa huyu kishakubali kwamba dua yangu imejibiwa na we Mungu. Nikawa namnong'oneza Mungu kwa moyo moyo, yani kimoyo moyo. Mara ananiuliza, how are you my friend? Kwani mwanzo hukuniona? What is your name? Nikamwambia my name is Makarani Mbonde Muhake. Yale majina ya Rufiji. Oh, Mr. Makarani. Kajifanya rafiki tena. Akanielekeza mpaka kwake, nikaenda. Mashallah. Ana mzigo kweli kweli Sheikh. Ana fedha. Nyumba yake Sheikh inatumia sensa. Yeye, mwanawe, mkewe wakionyesha kiganja tu mlango unafunguka. Hata mimi nijaribu kuonyesha wapi haufunguki.
Na niliongea naye akatamani kuwa Muislamu. Bahati mbaya na siku zile hamna kuweka kwenye Google wala nini, ndio imepotea. Ndio tena nitamtafuta hapa juu wa Sandton baba, pale wanakaa waheshimiwa Sandton, Johannesburg. Wale bwana majina yao ajabu ajabu, Johannesburg maanake begi la akina Yohana. Na ukisikia Cape Town kofia ya mjini. Sasa kofia si yani majina ya ajabu ajabu ajabu. Kwa hiyo watukufu wa Waislamu, hawa ndugu zetu wa damu wanaamini kuwa Waislamu wanaitikiwa dua zao, basi na sisi wenyewe tuzidi kuamini na kuwaonyesha wao kwamba dua zetu zinajibiwa. Kwa hayo niliyosema, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema.